Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Moja ya taarifa ya huzuni ambayo imegusa Watanzania wengi iliyotufikia kwa wakati huu ni kwamba mwenyekiti wa kampuni ya IPP na moja ya watu matajiri na mashuhuri nchini Tanzania, Bwana Reginald Mengi amefariki dunia. Taarifa hiyo imethibitishwa alfajiri na vyombo vya habari hii leo vilivyo chini ya umiliki wake, ikiwemo runinga ya ITV na stesheni ya Radio 1. Mzee Mengi alizaliwa mwaka 1944 mkoani Kilimanjaro na umauti umemkuta akiwa mjini Dubai, Falme za Kiarabu. Mwenyekiti wa kampuni ya IPP ya Tanzania Reginald Mengi, chini ya umiliki wake kupitia makampuni ya IPP, Mengi alianzisha kampuni ya vyombo vya habari ya IPP Media ambayo inamiliki vituo vya habari vya ITV, East Africa TV, Capital TV, Radio 1, East Africa Radio na Capital FM. Vile vile chini ya IPP Media, Mengi alikuwa akimiliki kampuni ya uchapishaji magazeti ya The Guardian Limited yenye kuchapisha magazeti ya Nipashe, Alasiri na The Guardian. Hivi karibuni Reginald Mengi alitangaza kufanya uwekezaji katika kiwanda cha kuunganisha magari pamoja na simu za mkononi. Kwa mujibu wa kituo cha television cha ITV, Reginald Mengi amefariki dunia Falme za Kiarabu. Dr. Mengi alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa barani Afrika, ambapo sehemu ya utajiri wake aliuelekeza kwa jamii kwa kutoa misaada mbalimbali. Kwa mujibu wa jarida la Forbes mwaka 2014, utajiri wa bilionea huyo ulitajwa kuwa ni shilingi trilioni 1.3 za Tanzania, sawa na dola milioni 560. Enzi za uhai wake na katika shughuli zake aliweza kushinda tuzo mbalimbali za kitaifa na kimataifa, pamoja na kuandika kitabu chake cha I Can, I Must, I Will. Ugonjwa uliosababisha kifo chake bado haujawekwa rasmi. Endelea kutufuatilia nasi tutazidi kukujuza kinachoendelea.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.